Kwikwi zimehanikiza na simanzi kufunikiza. Kulikoni? Kama wasemavyo, moto hauachiwi akiba, unasomba bila kusaza. Mali na maisha ya watu wawili wa umri wa makamo yaliangamizwa alfajiri ya leo baada ya nyumba yao kuteketezwa na watu wasiofahamika katika eneo la Ekerenyo, kaunti ya Nyamira.
Kureceive simu nikasikia ni huyu dadangu anapiga akisema tumechomwa, iko moto.
Wasamaria wema na majirani ghafla walipata kibarua ambacho hawakukilalia wala kukiamkia.
Msichana wa hapa ambaye ako standard 6 ndiye aliokolewa kutoka ndani. Mzee ambaye alikuwepo alitolewa kama amekufa, lakini mama mwenyewe aliteketea jinsi ya kutotambulika.
Tukio hili linajiri siku mbili tu baada ya mbunge wa Nyakach kaunti ya Kisumu kufanywa yatima ghafla na wahuni walioteketeza wazazi wake maskani mwao hadi kufa bila hata chembe ya huruma. Na licha ya idara za usalama kujitokeza kifua mbele kukemea na kuzomea visa hivi, inaonekana wateketezaji bado wana ari ya kudhihirisha utovu wao wa utu na mapenzi yao ya kuchezea moto. Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.